Wewe ni nani mpaka uniambie mimi niache?
Haupaswi kujua mimi ni nani, ila nakuamuru acha unachotaka kukifanya.
Siachi.
Acha, na ukijaribu kufanya hicho unachotaka kukifanya, basi nawe utakufa hapa hapa.
Wewe ni nani?
Ukitaka kujua mimi ni nani, kamuuliza aliyekupa kazi, atakwambia mimi ni nani.
Msiniingilie kwenye majukumu yangu, mniache nifanye niamalize.
Nimeshamaliza na uwaga nikiongea sirudi tena. Ila ukitaka kujua nini kinachotaka kukukuta, jaribu kufanya hicho unachotaka kukifanya.
Nukti, ni ujinga gani ambao wewe umeufanya? Unampaje mtu kazi akaifanya ya kuua afu hujampa masharti? Ina maana hujui masharti yetu wewe?
Mkuu, ni masharti gani hayo? Mbona hukunipa?
Katika chama chetu haitakiwi kutolewa sadaka mtu akiwa katika hali kama ile hoi. Sijui umenielewa? Kwa sababu hata angemwacha vile vile angekufa tu yule mtu na njaa. Hivyo haipaswi. Na angejaribu kumuua na yeye hapo hapo angekufa. Nadhani umenielewa.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitaenda kumwambia ili asikosee tena na hatutarudia tena. Tutafanya kazi yetu vile inavyotakiwa.
Safi sana Nukti. Hapo ndipo napokupendea. Unatii sheria za wakubwa wako. Hivyo basi muharakishe yule msichana afanye kazi yake kwa haraka iwezekanavyo. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mkuu.
Sawa sawa, ukifanya hivyo hata wakubwa wetu watafurahi.
Sawa. Feti, punguza hasira, kwa sababu yule aliyotokea pale ni mkubwa wangu wa kazi, na hukutakiwa kumuua mtu akiwa katika hali dhoofu, na kama ungemuua basi na wewe ungepoteza maisha. Kwa maana hiyo ndio maana mkuu wangu wa kazi amekuja ili kusaidia wewe maisha yako. Na tena umefanya vizuri sana kumwacha yule kijana. Najua una hamu ya kumaliza kazi yako mapema, lakini usiwe na haraka.
Na kwa nini kuniambia mapema?
Sikukwambia mapema kwa sababu hii ni siri. Hata wengine utawajua pale utakapomaliza kazi yako, ila kwa sasa huwezi kuwajua.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Swali zuri. Unatakiwa umpe chakula yule kijana ili awe na afya nzuri, ndipo utekeleze jambo lako la kumtoa sadaka. La sivyo huwezi kumtoa sadaka katika hali hile zohofu. Sadaka yako haitoswi. Kwa kufanya hivyo kutakamilisha huu mpango wetu wa kumtoa sadaka yule kijana.
Kumbe alikuwa anatakiwa ashibe kwanza ndio nimtoe sadaka. Na kwa nini hamkuniambia mapema hilo pia?
Hata mimi sikujua hivyo, ila nimejua alivyokuja mwenyewe na kuniambia. Hivyo basi rudi kazini na ufanye kazi yako vile inavyotakiwa ili kukamilisha mpango wetu.
Sawa, nimekuelewa.
Kaka, samani. Nakuomba mara moja.
Bila samani, nakusikiliza.
Samani kakaangu.
Ndio.
Mimi naitwa Rahasa, ni mtoto yatima. Sina baba wala sina mama.
Na hapa ninavyoona nimetoka kufanya kazi. Bosi wangu amenidhulumu. Ameniambia kwamba pesa yangu hatonipa. Na kazi ni ngumu sana. Alafu isitoshe toka asubuhi hapa sijala chochote kile. Tumbo linauma, najisikia njaa sana. Na kwamba unisaidie hata shilingi 1000 au 2000 kama unayo, ili mradi niweze kwenda kula. Njaa inaniuma mwenzio.
Sikia ndugu yangu. Hapa mimi sina pesa kwa sasa hivi, sawa? Hapa nilipo na shilingi 50,000 tu. Unaiona? Na hapa nilipo naelekea mjini kwenda kutafuta nguo. Kwa hiyo sina hela kukupa wewe yani. In short sina hela kukupa.
Samahani kaka kama nitakuwa nakuudhi.
Nakusikiliza.
Nakuomba unisaidie hata katika shilingi 50,000 yako hiyo. Ukinipa 1000 tu mimi nitaridhika. Na nitaenda kula hata juisi na mkate. Itanisaidia pia mradi nipunguze njaa siku mzima.
Sikia ndugu yangu. Ibuko unayo?
Sina, ndio maana nimekuomba wewe.
Unajua wanavyotafutwa?
Najua.
Alafu mbona nikikuangalia unaonekana ni kijana ambaye una nguvu vizuri tu. Alafu unapita pita mtaani unaomba hela. Hivi ugomvi kati ya wewe na bosi wako unanusu nini mimi? Nakuuliza, ugomvi kati ya wewe na bosi wako unanusu nini mimi?
Haukuhusu.
Hivi nyinyi vijana mnakuaje? Yaani umenikuta tu njiani unanisimamisha unaombaomba hela. Tafuta hela ndugu yangu, hela inatafutwa. Usione mtu anapita na hela ukajua sijui inapatikana nini. Hela inatafutwa ndugu yangu. Acha maisha kuombaomba, sawa? Wewe ni mwanaume. Usipoangalia watakupididi shauri yako. Hii dunia hii.
Kuna kazi zangu huko zimelala, hazina watu wa kufanya kazi. Sasa ukiniambia mimi nimekufukuza kazi na kwa sikuelewi.
Basi sawa bosi, nifukuza kazi. Ila mimi niko naomba unisaidie kitu kimoja bosi.
Unataka nikusaidie kitu? Kitu gani hicho ambacho nataka nikusaidie?
Bosi, mimi sijala. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie hata shilingi 1000 au 2000 niweze kwenda kula. Na nikishakula nije tuendelee na kazi bosi.
Ewa. Hapo hapo ni pazuri. Wewe hujala na unahitaji kusaidiwa pesa. Kama unataka pesa, mimi na kazi zangu pale kama nilivyokuambia zimelala. Kwa hiyo unahitaji nikusaidie hiyo pesa shilingi 2000, sijui 5000, sijui 10,000. Toka hapa na miguu yako. Nenda hadi kule. Kabebe viroba 60. Vimekosa kosa hata viroba 50. Zeni ukirudi hapa mimi nitakugia hiyo pesa ambayo unaitaka wewe.
Bosi, mimi hapa ninavyoniona sina nguvu kabisa kubeba viroba. Yaani usione naongea kwa dhani mimi nina nguvu, hapana. Au nimechoka mwili mzima. Naomba unisaidie kwanza nikale basi 2000. Alafu nikija nenda kubeba viroba.
Mtoto wa kiume. Unataka kusaidiwa tu kiurahisi. Kaza mtoto wa kiume, narudia tena. Kaza mtoto wa kiume. Usipokaza sitaki kumalizia nini kitakutokea. Cha kufanya, nenda kafanye kazi, ukirudi hapa mimi nitakusaidia hiyo pesa. Sina msaada mwingine wa kukusaidia zaidi ya wewe kujisaidia.
Wanasemaga mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Sasa wewe endelea kulalala hivyo, mwisho wa siku utakufa na njaa. Jishikilie.
Sawa bosi, mimi sijakataa kubeba viroba. Lakini naomba unisaidie basi 2000 bosi wangu, kuwa na utu basi 2000 tu basi. Nikisharudi naenda kubeba viroba kweli na idea ya Mungu na hapa. Naenda kubeba viroba usijali kuhusu hilo bosi.
Mimi naona wewe sasa unanitafuta ubaya. Nimekupokea vizuri.
Hivyo hivyo, kinachofuatia ni kifo chako, na hichi kitakuwa ndo chakula chako cha mwisho kukila.